Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Tunagawa mgao wa 24 ambao ni jumla ya milioni 396, lakini katika mgao huo labda niseme kwamba serikali inasikiliza wadau wake. Katika kusikiliza wadau wake, kuna roundabout moja imepigwa siku za karibuni. Nikisema roundabout, nafikiri wale wa shirikisho la muziki, naomba msimame. Board ya shirikisho la muziki mlitupiga roundabout moja kali sana, lakini pia watu wa TAMUFO mlitupiga roundabout moja kali sana. TAMUFO si mko wapi? Asante. Nimesema hivi na nimeona ni vizuri nikalizungumzia kwa sababu tulikuwa tumeshafanya mgao kutokana na matumizi ya kazi za muziki, kutokana na redio, taarifa tulizozipata kwenye redio, lakini tulipokea maoni ya wadau kwamba kuna baadhi ya wadau ni wanachama wa COSOTA ni muda mrefu na wamekuwa wakifanya kazi nyingi na zinachezwa kwenye mabaa ambako hatuna taarifa. Kwa mfano nyimbo za zamani. Ni kweli kwamba siku hizi kuna changamoto kwenye upande wa TV na radio, hakuna vipindi vya kutosha vinavyohusu nyimbo za zamani. Kwa hiyo tuliweza kuconsider kuwapa pia kama motisha wale ambao wamesajili kazi zao lakini hawakuwepo katika mgao wa redio au wapo lakini kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo huu mgao umewagusa wote. Kwa hiyo naomba mfurahi kwamba tumewagusa wote. Bwana Ado, tunakushukuru. Kile kikao chako na Mheshimiwa Waziri na wajumbe wako wa bodi kimezaa matunda, kwa hiyo wote watanufaika kupitia mgao huu. Basi baada ya kusema hayo machache, nafahamu tunakimbizana na muda, naomba nianze kuwasoma wale ambao watatakiwa kupata mgao huu. Tutatoa tu hundi za mfano na ni kwa wachache, lakini baada ya leo orodha ya mgao kwa maana ya majina yatakuwa kwenye tovuti ya COSOTA, lakini wengi wetu tunafahamu utaratibu. Wale ambao tayari tuna taarifa zao kama wabunifu na wamejisajili na akaunti zao tunazo, tutafanya transfer kuanzia Jumatatu kwenye akaunti zao. Lakini wale ambao hawajawahi kusajili au hawajajisajili lakini kazi zao zipo, basi wataweza kuja kufuata utaratibu. Karibuni sana COSOTA muweze kupata mgao huo. Pia nitaomba nimkaribishe, tumegawa katika makundi kadhaa, kwa hiyo tutayasoma kama ambavyo tumeandaa. Wa kwanza kabisa ni Bwana Diamond Platnumz ambaye naomba nipate Diamond cheki yake na atakabidhiwa na mkurugenzi au kamishna wa bima kutoka TIRA. Naomba uweze kusogea hapa mbele. Wakati cheki hiyo inaletwa, naomba mwakilishi wa Bwana Diamond Platnumz kama ni Mheshimiwa Babu Tale basi aweze kutupokelea hundi hiyo. Karibu. Shilingi 7,780,000. Asante. Wakati huo picha zinapigwa. Asante sana, tunawashukuru. Hapa wanachukua. Wakati waheshimiwa wanashuka kwenye stage, naomba nimkaribishe Bwana Godfrey Nyaisa kwa ajili ya kuweza kumpatia anayepokea tuzo, cheki yake ambaye ni Alikiba, shilingi 5,090,000. Mwakilishi wa Alikiba, tafadhali naomba aweze kusogea kama Alikiba mwenyewe hayupo. Karibu. Mwakilishi wa Alikiba, tafadhali naomba usogee.
Mwakilishi anakuja.
Huyo ndio producer nafikiri wa nyimbo nyingi za Alikiba. Karibu sana, nimefurahi kukuona.
Anaitwa Yogo on the beats.
Asante sana. Anayefuata wakati wanamalizia kupiga picha, naomba mwakilishi Amadou, can you please come forward? Amadou atampatia Rayvanny hundi yake, lakini kwa sababu Amadou ametoka mbali, niliona ni vizuri akiweza kuzungumza neno moja au mawili. Naomba mwakilishi wa Rayvanny aweze kusogea mbele kama yupo. Asante.
Rayvanny.
Babu Tale anapokea tena.
Before your time, just wait. Can you come and talk to the audience?
Assalamu alaikum. Honorable Ambassador Dr. Pina Chena.
Asante.
Hongera sana Rayvanny.
Anayefuata, nashukuru, asante. Anayefuata nafikiri Mheshimiwa Babu Tale usishuke kwanza, labda sio ukae mpaka mwisho. Anayefuata ni Mbosso, na huyo anapewa na mkurugenzi mtendaji kutoka BPRA. Karibu.
Makofi mengi kwa Mbosso, Mbosso Khan. Anapata hundi yake hapa. Mwakilishi bado ni Babu Tale, mheshimiwa.
Anayefuata, asante sana. Anayefuata ni Harmonize, na huyo anapewa na Bwana Ali Mayai. Karibu kaka Ali Mayai. Ali Mayai tembele. Uli mayai alafu matembele. Asante sana. Anayefuata ni Marioo. Marioo atapewa na Dr. Emmanuel Shekoma. Karibu. Wakati Dr. Shekoma anakuja, naomba Mumin ujiandae kwa ajili ya itakayofuata. Tunaanza wakina dada.
Mwakilishi wa Marioo.
Nafikiri hayupo. Basi usigeuze, naweza ukaenda nayo tu. Dr. Shekoma usubiri hapo hapo nikupe mtu wa kumpatia. Naomba tu urudi nayo. Marioo tutampatia. Anayefuata ni Zuchu na atapewa na Dr. Emmanuel Shekoma.
Makofi mengi. Mbona tumekaa kimya jamani? Zuchu upande wa wanawake.
Upande wa wanawake wa Bongo Flava. Asante sana. Anayefuata ni Nandy na huyo atapewa na Mumin kutoka Kosoza. Nandy au mwakilishi wa Nandy tafadhali.
Makofi mengi kwa Nandy, mwakilishi wake akiwa anakuja hapa mbele. The African Princess.
Wakati huo Chuchu Hans, naomba ujiandae kwa ajili ya kumpatia anayefuata Chuchu Hans. Asante, naomba mpige makofi kwa Nandy. Anayefuata ni Maua Sama ambaye atapewa na Chuchu Hans.
Makofi mengi kwa Maua Sama.
Maua Sama,
Sana Maua Sama.
mwakilishi wa Maua Sama, karibu. Kwenye upande wa hip hop, naomba mtu wa mfuko dada Nyakao usogee mbele kwa ajili ya kumpatia anayefuata ambaye ni Maua Sama. Anayefuata kwenye upande wa hip hop ni Young Lunya.
Makofi mengi kwa Young Lunya Mbuzi.
Young Lunya,
Mwakilishi, Young Lunya is here himself. Makofi mengi kwa Young Lunya. Congratulations. Yeah, he's here.
karibu sana Young Lunya, nimefurahi kukuona.
Kuna mtu alikuwa anajua anaitwa Rashid Shabani, ndio Young Lulu. Majina haya jamani. Karibu sana Young Lulu. Anayefuata ni atapewa na katibu mtendaji wa Baraza la Michezo Tanzania Bi Neema Msitha. Naomba uje kumpatia Darasa. Wa Darasa tafadhali, kama hayupo.
Makofi mengi kwa Darasa.
Dada Neema unaweza kusogea mbele. Wakati huo mtendaji kwa ajili ya kutoa itakayofuata.
Mwakilishi wa Darasa.
Darasa tafadhali. Hayupo. Basi naomba hiyo ya Darasa iende. Dada Neema subiri. Hapana. Naomba nikupatie Jinako. Jinako naomba asogee mbele kwenye upande wa hip hop.
Makofi mengi kwa Jinako. Mwakilishi wake.
Jinako. Wakati wanaandaa kuleta check kwa ajili ya Jinako, naomba mwakilishi kutoka NBC ajiandae kwa sababu atafuata baada ya huyo, alafu atafuata kaka Victor Tesha. NBC na Victor Tesha naomba mjiandae, baada ya hao mtafuata.
Makofi mengi kwa Jinako. Akiwa anapokea hundi yake hapo. Congratulations G Wara.
Anayefuata ni Christina Shusho kwenye upande wa gospel, atakuwa na NBC. Christina Shusho kama yupo,
Makofi mengi kwa Christina Shusho.
nafikiri hayupo. Mwakilishi yupo?
Mwakilishi.
Christina Shusho?
Mwakilishi wako.
Karibu. Mwakilishi kutoka NBC, Christina Shusho.
Makofi mengi jamani, makofi mengi tafadhali kwa Christina Shusho.
Wakati huo kaka Victor Tesha unajiandaa kwa ajili ya Rose Muhando.
Makofi mengi kwa Rose Muhando kama kuna mwakilishi.
Ya Rose Muhando, mwakilishi wa Rose Muhando tafadhali. Naomba ya Rose Muhando tafadhali. Anayefuata ni mwenyekiti kamati ya kutetea haki za wasanii Bi Sara Nzilalahula akimpatia Goodluck Gozbert. Goodluck Gozbert. Asante, nashukuru.
Makofi mengi kwa Goodluck Gozbert.
Mwakilishi wa Goodluck tafadhali.
Mwakilishi wa Goodluck Gosbert.
Ado, naomba mpokelee Goodluck. Wakati huo Dr. Kilonzo naomba ujiandae. Baada ya hii nitakayoitaja, nitawaomba Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri na Katibu Mkuu kuweza kusogea hapa mbele kwa ajili ya kuitoa itakayofuata, na hii itakuwa inahusisha bendi ya muziki wa dansi, na tuliweka maalum kwamba sisi tuliona ni vema Hawa wazee wetu wakapata baraka kutoka kwenu.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,